Naam, mtazamaji, kwa hivi sasa karibu tuziangazie habari za michezo na burudani kwa wakati huu, ambapo polisi kata wa kata ya Kilakala SSGT Joeli Mwakyaka amefungua rasmi mashindano ya mpira wa miguu Kilakala Super Cup chini ya udhamini wa SAT yanayotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Kilakala manispaa ya Morogoro, ambapo mchezo wa ufunguzi umewakutanisha timu za Moro Kids Under 17 dhidi ya Future FC. Akizungumza wakati wa ufunguzi huo, SSGT Mwakyaka amewasihi vijana kutii sheria bila shurti, kujikita zaidi katika michezo na kuepuka kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya pamoja na vitendo vya uhalifu, akisisitiza kuwa mpira wa miguu ni ajira halali inayoweza kuinua kiuchumi.
Kwa majina naitwa Staff Sergeant Joel Mwakyaka wa Jeshi la Polisi Morogoro. Michezo inakuondoa kijana, kuondoa kwenye mambo ya ovyo ambayo unaweza ukajiingiza ukafanya mambo mazuri, ukafanikiwa, ukapata ajira. Hao mnaowaona wameanzia huku, mnaoona wanalipa kwenye vilabu vikubwa. Michezo ni ajira, michezo ni kazi kama kazi zingine, umenielewa? Lakini sisi jeshi la polisi tunawaambia kwamba tunathamini michezo, tunawataka vijana kama msijiingize kwenye mambo ya nini, ya uhalifu. Katika kufanya hayo, sisi tuna miradi polisi. Mradi namba 1, tunawataka raia watii sheria bila kusurutishwa. Ukitaka kufanya mambo yako ufanikiwe kwenye maisha yako, ni lazima utii sheria za nchi, ndipo mambo yako yote utakayofanya nafanyaje yafanikiwe. Uwe kwenye michezo, ufanye biashara, ufanye shughuli gani, lakini ukitii sheria za nchi zilizowekwa utaishi vizuri.
Kwa upande wa uongozi wa mashindano hayo, Halifani M. Halifani amelipongeza jeshi la polisi kwa kuanzisha mashindano hayo, akieleza kuwa yanahusisha jumla ya timu 25 kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro. Ameongeza kuwa mshindi wa kwanza atazawadiwa ng'ombe mmoja, huku mshindi wa pili akipata mbuzi wawili sambamba na zawadi nyingine mbalimbali.
Natambulika kama Alfani Muhammad Alfani. Nipo hapa kwenye mashindano ya Sati Ng'ombe Cup ambayo yameanzishwa na sisi, ikiwa kama kiongozi wa mashindano haya na msimamizi wa mashindano haya. Mashindano haya yameshirikisha timu 25 ambayo mshindi wa kwanza katika mashindano haya atapata zawadi ya ng'ombe au thamani au pesa taslimu ya pesa shilingi 700,000. Vile vile katika mashindano haya tumeweka zawadi ya golikipa bora, zawadi binafsi na mfungaji bora, pia atakuwepo zawadi ya mchezaji bora wa mashindano. Lengo kubwa la mashindano ni vijana kujifunza na kujipatia mwendelezo wa vipaji vyao bora kabisa katika mashindano haya. Vile vile jeshi la polisi limekuja kwa lengo kubwa la kuwaeleza vijana jinsi gani ya kuishi katika jamii na kuishi katika maadili. Kwa kuwatoa hofu ni kuwaondoa katika ile hofu ya kuamini kwamba polisi sio marafiki. Hapana, kumbe kuna muda jeshi la polisi ni rafiki kutokana na vile ambavyo unaishi. Kama ukiwa mhalifu, basi utaona jeshi la polisi ni katili, lakini kama ukiwa mtu sahihi, basi utaona jeshi la polisi ni rafiki.
Baadhi ya wachezaji wanaoshiriki mashindano hayo wameeleza umuhimu wa mashindano hayo kwa maendeleo ya vijana. Arafat Adam wa Moro Kids Under 17 amesema kuwa mashindano hayo yamewasaidia vijana kujiepusha na makundi mabaya yanayochochea matumizi ya dawa za kulevya.
Naitwa Arafat Adam, mchezaji wa Moro Kids. Na leo hapa tupo kwenye ligi ambayo imeanzishwa na Polisi Kata ambayo inahusu kutokomeza madawa kulevya kwa vijana. Kwangu mimi nimefurahi sana kwa sababu vijana wengi wenye umri wangu wanahusishwa na pia wana uhakika kwamba wameingia kwenye masuala ya madawa kulevya. Madawa kulevya huharibu afya ya mtu pamoja na maadili yake kutokana na kuingia katika makundi na vishawishi visivyo na sababu na kupelekea kupoteza maisha kwenye maisha yao na kupoteza kila kitu katika maisha yao. Mimi naona ni jambo bora sana sababu serikali itapoendelea kufanya hivi, naamini hakutokuwa na chanzo au mwanzo au na uendelevu wa madawa kulevya au vijana kuharibika kutokana na madawa kulevya. Kwangu mimi kama mchezaji, mimi nachukua nafasi nzuri sana kwa sababu huenda hata mimi mtoto wangu, ndugu zangu itawakuta hiyo hali. Kwa hiyo kuanzia hapa itabidi na mimi niwe mlinzi wa kulinda na kuzuia kwamba familia yangu au mwanangu asije kuingia katika madawa ya kulevya.
Naye Hamza Idi wa Future FC amewaomba wadau na viongozi kuendelea kudhamini mashindano kama hayo, akisisitiza kuwa mpira wa miguu ni ajira.
Kwa majina anaitwa Hamza Idi Hamisi, ni mchezaji wa Future Sports Center. Mashindano haya ya Kilakala Super Cup ni mashindano mazuri ambayo yanatusaidia sana sisi vijana. Cha kwanza kujiepusha na mambo mbalimbali kama ya uvutaji wa bange, sigara, madawa ya kulevya. Pia mashindano yanatusaidia sisi kujenga afya ya mwili wetu. Kwa hiyo tunaomba wadau pamoja na viongozi wengine wote, sio mashindano yakitokea tu Kilakala, sehemu nyingine inapopiga kama inawezekana watuanzishie mashindano haya ili vijana tusijirundike sana kwenye makundi ya vitu vya ovyo ovyo. Pia kama unavyojua ndugu, sasa hivi mpira ndo tegemeo sana kwa vijana sisi hapa, kwa sababu mpira unalipa.
Kwa upande wa mashabiki, Arafati Mzigira amelishukuru jeshi la polisi pamoja na wadhamini kwa kufungua mashindano hayo na kutoa wito kwa vijana kuepuka matumizi ya dawa za kulevya. Aidha, Joel Jacobo amepongeza kuanzishwa kwa ligi hiyo, akisema imewapa fursa wachezaji kuonyesha vipaji vyao, kujenga urafiki na kuimarisha mshikamano, huku akiwahimiza vijana kutojihusisha na vitendo viovu.
Kwa majina naitwa Joeli Jacob, ni mkazi wa Kilakala. Kwanza tunamshukuru afande pale kwa kutoa elimu kuhusu polisi jamii. Ligi hii kwanza inakutanisha watu wengi sehemu moja. Cha kwanza mpira hukutanisha watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali kufahamiana, hivyo inaweza ikaleta nafasi kwa aidha kufanya connection za biashara, watu kufahamiana. Pia ni fursa nzuri kwa watu ambao wanacheza, hasa wachezaji hapa, kupata mwanzo mzuri wa career yao ya mpira, sababu watu wengi wanakuja kutazama. Kuna viongozi wa timu tofauti wanakuja wanatazama, wanaangalia vipaji ambavyo wanaridhika navyo, then wana.
Kwa majina naitwa Arafati Abdalla Mzigira, ni mkazi wa mitaa hii ya jirani na ni mpenzi wa football. Kiukweli, cha kwanza napenda kumshukuru mtu ambaye alotuanzishia ligi, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunauliza ligi inaanza lini, kwa sababu huwa kuna muda ukifika tukishamaliza kazi zetu pa kwenda huwa tunakuwa hatuna. Tunashukuru alioanzisha ligi kwa sababu sasa hivi vijana wengi tunakutana eneo hili, na tunakutana kwa sababu gani? Huwa michezo ni furaha na ni sehemu ya mkusanyiko wa watu wengi. Huwa tunabadilishana mawazo kwamba hata yale matukio mengine ambayo ya ajabu kwamba tunajiepusha nayo. Inabidi vijana wenzangu twende na alama za nyakati, kwa sababu tulishakuwa tunaambiwa na tulishajionea kwamba utumiaji wa madawa ni hatari kwa afya, na vile vile ina athari kwenye mambo mengi sana ya kimaisha, kwamba kuna vitu ambavyo vinakufanya kuna kitu unakosa hata katika jamii ukijulikana unatumia vitu hivyo, kwamba hata thamani kuna muda huwa inashuka.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hii ndiyo ambayo inatuhitimishia mkusanyiko wa taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia taarifa hii, mimi ni Samuel Chem, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea.